The Bantu. The Bantu.
Haya, sasa tuliwaambia kwamba leo tutakuwa na garage, na garage lengo letu ni kwenda kuangalia changamoto mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo Wabantu wanakutana navyo na sisi tunataka kuviibua ili kuweza kupata suluhisho.
Mm.
Sasa mwenzetu Sekiete leo nafikiri ataeleza vizuri, lakini amekutana na mwanaume ambaye yeye ni mlemavu wa macho.
Naam. Mm.
Sasa amepitia changamoto nyingi sana, alikuwa na mke wake akaenda akamkimbia, akaja akapata mke mwingine.
Okay.
Vitu ni vingi sana, atatuelezea katika stori yake.
Kwa nini umesema kwamba amekutana na mwanaume?
Amekutana na mwanaume, kwani kukutana
Sekiete leo kwenye gereji amekutana na no, yani kwa sema tu mtu, yani why mwanaume?
si ndio mwanaume aliyekuwepo kwenye nini?
Sorry tu ingesema, yani sorry ingesema amekutana leo kwenye gereji Sekiete amekutana na mtu huyu ambaye ana upofu na ni baba mtu
Nafikiri alikuwa anasumbuka nafikiri
Lakini huyu mwanaume, huyo mtu ni jinsia gani?
ndio tayari mwanaume. Why tu tuseme mwanaume mwanamke, yani why?
Kibi nafikiri ambacho kilikuwa kinamsumbua kidogo, nafikiri alikuwa anatafuta lugha nyingine rahisi ya
Sawa, twende moja kwa moja
Labda na akafeli
ulemavu.
kwa
kuipata.
Yeah.
Sekiete, atatuelezea zaidi nini ambacho kimetokea.
It's okay. Why mwanaume yani?
Maisha ni safari ndefu na maisha yana vitu vingi sana, lakini kuna vitu 7 ambavyo naweza kukwambia. Navyo ni furaha, karaha, misukosuko, majonzi, migogoro, mikasa pamoja na chuki. Haya yote husababishwa na viumbe hai kama mimi na wewe. Ili kuyashinda haya, inatupasa tuwe na mambo mengi ikiwemo subira, uelewa, uvumilivu na msamaha. Bwana Tubi na mke wake kama mnavyowaona wanapitia mazingira magumu sana. Tubi alizaliwa akiwa anaona, lakini kwa sasa haoni. Mke wake wa kwanza alimkimbia, ndugu hawataki kumwona. Kaka yake aliyezaliwa naye tumbo moja hataki kumwona. Anaishije? Kisa hiki kimetugusa wengi, hususan wana gereji. Tunakushirikisha na wewe Mbantu. Karibu msikie Bwana Tubi ambaye anapitia madhila makubwa, lakini kwako anaomba msaada ili maisha yake angalau basi yaweze kusonga yeye na mke wake. Kumbuka kumjali anayekujali hata kama yupo mbali nawe. Mpende anayekupenda hata kama hana kitu. Huo ni wasia wangu kwenu wana Bantu, lakini jali utu kuliko kitu. Tumsikie Tubi anasemaje.
Mimi nimepitia changamoto nyingi sana kabla sijapata matatizo haya mpaka imetokea matatizo haya. Swala la kwanza, mimi nilikuwa ni mzima kabisa kabla ya kuyapata matatizo haya ambaye ya upofu wa macho. Kisa cha matatizo hiki kilivyotokea mara ya kwanza, mimi nilikuwa nafanya kazi katika magari. Nilikuwa conductor, nilikuwa nafanya kazi katika kampuni moja ya Spamland hapo Mtongani. Nilifanya katika ile kazi muda mrefu sana mpaka nikaanza kuendesha kidogo gari kutoka toka. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa nilipofika nimefika za KM, ili tatizo nikawa nimelipata. Wakati nimeshuka pale na kwenda nyumbani, naona giza, mwanga, giza, mwanga. Mpaka kwa sababu nilifika kwa shida sana hiyo siku hiyo nyumbani. Mpaka nafika nyumbani namwambia mama, mama, mimi hapa sioni. Yeye akawa ameshangaa, uoni? Kwa kweli nikaekwa ndani, nikawa nimelala ndani usiku saa 10 ya usiku kunitoa kuangalia mimi macho haya yamefunika. Nikatoka mara ya kwanza nikaenda hospitali. Nikaenda hospitali ya Msasani mara tatu, kaambiwa ugonjwa hauonekani. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani akachukuliwa mganga wa Kiswahili. Alivyochukuliwa kuangaliwa akawa ametokea masuala ya majini. Majini anaulizwa ametokea wapi? Akasema ametoka Urusi.
Majini yametoka Urusi. Na sicheki kwa maana kwamba ni mambo mazuri, nacheka kwa namna ambavyo mganga wa kienyeji anapojaribu kumjibu Bwana Tubi. Mtu anzie, majini hayo ulipandisha wewe ama alipandisha huyu mganga?
Majini nilipandisha mimi baada ya kufanya yale mambo, akasema wewe umekuja humu. Mganga anamuuliza, wewe jini umekuja humu kufanya nini? Akasema sisi tumetumwa. Tumetumwa kutoka Urusi. Umetumwa kufanya nini? Tumetumwa na mtu katutuma tuje humu, tuje tumtese huyu. Akasema leo nyinyi mtatoka? Mtu akasema sisi tutatoka lakini tutarudi. Wanasema wale majini tutatoka lakini tumerudi kwa sababu tumetumwa. Kama kwa nini mmekuja kumtesa huyu? Ndio tumemsababishia sisi. Ikabidi kwa kweli siku hiyo tulihangaika sana. Ikabidi mimi nikatolewa nikaenda zangu kusini. Kusini nimehangaika kule kutibiwa majini, akasema majini, mganga akahakikisha akasema majini yametoka. Akasema amebaki masuala ya macho. Masuala ya macho kwa kweli yaka bado changamoto. Nikarudi nikaja nikaenda hospitali. Baada ya kurudi macho nikaenda hospitali ya Ndanda, hospitali ya macho. Nikaambiwa misuli ya macho haina nguvu.
Nikawa nimepata vidonge. Baada ya kupata vidonge nikarudi tena Dar es Salaam, ambaye kwa huyu kakaangu ndio kwa naishi. Nimeishi hapo sana kwa muda mrefu. Lakini kabla ya kufika hapa, kule nilikotoka nilikuwa na chumba changu kipindi hicho. Yule mama watoto wangu kabidi amenikimbia, yule ambaye nilikuwa nimezaa naye watoto wawili. Nikarudi hapa kwa kakaangu. Vitu vyangu vingi vilikuwa vimepotea. Baada ya kupotea, mamangu akaniambia hivyo vitu achana navyo. Nikawa nimekaa pale kwa muda mrefu kwa kakaangu. Nikaenda maisha ya mimi mpaka lini? Nikahangaika, ikabidi nikaona mimi haya maisha sasa, ikabidi nimepata, akanipa kifelemu pale nje. Kifelemu nikawa napiga pasi na kufua nguo kama dobi, nikaandika kama dobi. Nilikuwa sina chochote kitu. Kwa kweli ile kazi niliendelea nayo kwa muda mrefu sana. Ikabidi sasa nikakaa nikaangalia maisha ya mimi nitamtegemea kakaangu mpaka lini? Nikaona kwamba huyu ni binadamu, anaweza muda wote akamchukua Mwenyezi Mungu au aidha mimi. Sasa siwezi kumtegemea, lazima na mimi nijishughulishe. Na kweli nikawa nimejishughulisha mwenyewe. Bahati mbaya au bahati nzuri nikawa nimepata mwenzangu. Licha ya yule alionikimbia, nikawa nimepata mwenzangu ambaye ni mke wangu leo naye sasa hivi. Baada ya kupata huyu tumekaa pale kwa kakaangu. Tumekaa sana kwa muda mrefu baada ya kufika huyu, lakini kakaangu alianza maneno ya chini chini. Akasema baada ya kula kule tena akasema nyinyi pikeni wenyewe. Mimi nikaangalia maisha yale, kwa kweli sina jiko, sina chochote. Naanza vipi maisha haya? Lakini kwa sababu huyu alikuwa anakaa kwake, anakuja kwangu hapo kunisaidia kazi. Akawa anapika kule chakula analetea mimi, nikawa nimekula. Mara ya mwisho kabisa kabla vile kakaangu alivyokuwa anamuona huyu anakuja, kuna kauli aliongea kumwambia mkewe, akamwambia huyu usimpe chakula. Kwa kweli mimi nilisikia uchungu sana, nikasema kanipa chakula hiki, chakula nakupa cha mwisho. Yaani shemeji yangu anaongea vile, mke wa kakaangu, hiki chakula cha mwisho nakupa hiki.
Na huyu kaka ambaye alikuwa anakupatia huduma hizi, chakula na kukaa kwake, ni kaka yako kabisa, amezaliwa tumbo moja?
Kakaangu baba mmoja mama mmoja ananifanyia kitu kama hicho. Kwa kweli siku hiyo,
Na unadhani kwa nini aliamua kufanya hivyo? Ni kukuchoka ama kuna vitu?
kwa nini ameamua vile? Kwa sababu ya kuona kwamba namuongezea majukumu. Wewe nakupa chakula alafu wewe na mwenzio pia. Je, chakula hiki nitachokupa labda itabidi ugawane na mwenzio. Kwa hiyo alivyoniambia vile na mimi alivyoniambia vile, kwa kweli toka siku ile kile chakula nikamwambia mbele kama kaambia mimi sijamuuliza lolote. Nikawa nimekaa nalo moyoni. Nikamwambia mke wangu, umemsikia huyu alivyosema? Akasema basi, akasema achana nacho. Mimi kwa kweli niliishi katika maisha magumu. Mke wangu alikuwa anaokota vikuni vikuni anapika, lakini ile hali huyu kavumilia mpaka tumefika changamoto. Mungu akatujalia kidogo tunapata pata visenti pale dukani. Ikabidi sasa huyu ikabidi sasa amerudi tena, tumekuja kuishi pamoja hapa hapa. Baada ya kile chumba kule akasema basi ngoja tukae wote pamoja hapa kwa kakangu. Tumekaa.
Labda samahani brother Toby. Mtazamaji wa Garage na The Bantu, brother Toby anazungumza haya, yeye ni ana changamoto ya macho. Yaani hapa tunapozungumza haoni kabisa, lakini alizaliwa akiwa mzima na mpaka ni mtu mzima, yuko mzima kabisa. Amefanya kazi kama ambavyo ameeleza awali, na hapa tumemleta kwako wewe mwana garage mwenzetu kwenye The Bantu ili umsikie na namna gani unaweza ukamsaidia ili aweze kutoka hapa alipo basi kupiga hatua. Kumbuka alikuwa na mke, yule mke amemkimbia, ameoa mke mwingine ambaye tunaye hapa na tutazungumza naye pia. Labda nikurudishe nyuma kidogo brother Toby. Yule mke wako wa kwanza ambaye ulikuwa unaishi naye, mliishi kwa muda gani na mlifanikiwa kupata watoto wawili umeniambia? Na sababu kubwa ya kukimbia wewe ilikuwa ni nini anasema hasa?
Sababu kubwa ya kunikimbia yule mke wangu wa kwanza, kwa sababu yule mke wangu mimi nilimfungulia masala ya biashara. Biashara. Mimi wakati niko kwenye magari nilifungulia biashara moja pale college pale. Alikuwa anauza chakula. Lakini alipokuwa anauza chakula mwendo wake nikawa namuuliza, alikuwa anachelewa sana kurudi. Mimi nikirudi anaweza kurudi hata saa 4, saa 5 usiku. Sasa mimi ikasababisha kumuuliza yule, mbona unarudi saa hizi? Akanijibu, wewe wa China anachelewesha kutoa pesa zake. Lakini isitoshe kulikuwa kuna babangu mwenye nyumba kipindi hiko anaitwa marehemu Mzee Mungu ambaye ameenda mbele ya haki. Kuna siku akamuuliza, alikuja na mtu pale nyumbani, akamuuliza huyu nani? Majibu yake akamjibu huyu ni mjomba. Mjomba kwa hiyo ndio sawa. Bahati mbaya bahati nzuri siku hiyo mimi anakuja kunitamkia kwamba wewe ukiona mimi nachelewa usiniulize. Siku hiyo hakurudi. Kama hakurudi ilikuwa ni usiku. Mimi nilivyorudi katika kazi zangu za magari nikawauliza wale watoto, kwa sababu aliniachia watoto pale nyumbani. Nikamuuliza huyu mama yenu mbona mpaka saa hizi? Wale watoto akasema leo baba, ngoja tukwambie. Huyu mama huyu ana tabia mbaya. Akifika pale kwenye biashara kuna mtu anaongea naye pale mchana. Sisi leo tunaenda tukwambie. Sasa kama saa hizi hajarudi, kwa kweli mimi siku ile nikamwambia yule mzee, mzee wangu mwenye nyumba ambaye kabla hajafa, baba, mke wangu mimi bado hajarudi mpaka saa hizi.
Hapo alikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 10, saa 10, saa 11 niligongea chumbani kwake usiku.
Usiku, alfajiri manake.
Hajarudi yani mpaka saizi hajarudi.
Wakati huo wewe ndo unarudi kutoka kazini sasa.
Yaani mimi nilikuwa nisharudi, wakasema ngoja kwanza nilale, lakini nilivyolala mpaka usiku hajarudi mpaka kufika msaa huo. Mimi ndo nikaenda kumgongea mzee wangu, bana mke wangu mimi hajarudi mpaka sasa hivi amepata matatizo gani? Lakini hao watoto wanasema kwamba anakujua mama anakushinda. Kwa hiyo mimi ngoja niondoke saa 11. Nikaondoka mimi mpaka polisi college pale. Nilipofika pale polisi pale nikaripoti pale. Nikaongea nao maskari wakaniambia, kamanda, mimi nimekuja hapa sababu hapa kuna mke wangu anauza chakula hapa, lakini nimeambiwa hajarudi, lakini hao watoto wanakujua kwa sababu wanashindaga nayo, wanasema kuna sehemu hapa anakaa mchana. Kwa hiyo shida yangu nimekuja hapa kuja kuripoti, nataka nende kule. Nikamwangalia akasema utaenda peke yako? Nikamwambia mimi sikuja kufanya tukio baya. Madhali hao wanakuja na mimi napajua hapa, twende. Tumekwenda, tulivyofika kweli katika ile nyumba ambayo analala maskari mle ndani, nikagonga mimi. Nilivyogonga sasa ndo saa 11 alfajiri sasa.
Usiku ilikuwa usiku. Kwa hiyo nyumba ambayo analala maaskari, kwa maana kwamba na yeye mke wako alikuwa kwenye nyumba la maaskari.
Yaani kule ni kule college kulikuwa kuna gorofa zile ndo alikuwa anajenga. Sasa ile nyumba niliyokwenda pale kwenda kuuliza pale, ambaye nilipofika pale baada ya kugonga akatoka kweli kamanda, akaniambia vipi dogo? Mimi sikumuuliza, sikuongea naye. Baada ya kugonga, baada ya kutoka nikamuuliza yule dogo, ndo huyu? Akaniambia sio huyu. Nikamwambia samahani kamanda. Nakwambia samahani kwa maana mimi kuna mke wangu niliambiwa anakuja hapa. Kwa hiyo anauza chakula hapa, anakujaga hapa mchana. Watoto ndo waliniambia. Sasa nikuja kuangalia, akasema sio mimi, mimi hapa nashindaga tu mchana, mimi jioni naondoka hapa. Kesha huko sasa mimi niko kama nani hapa, au sio? Mimi ni askari. Sema basi samahani, tukatoka. Na kwa tulivyokuwa tumetoka kwa hivi, tukamkuta yule sasa ndo anauza kile chakula pale.
Usiku.
Ndio kuna kucha saa 12 sasa. Baadaye saa 11 wale watoto wakasema ngoja tuzunguke kwa hivi, baba anakuuzia chakula hapo.
Ndio.
Kufika pale wale watoto wanamwambia baba yule pale mama. Mimi namuita sasa. Niko mzima kabisa, namuita njoo hapa. Hataki. Yule mwanamke kabidi ananiogopa mimi. Sije atanipiga. Ngamba mimi nishaenda kuripoti, wewe unatakiwa kule polisi. Tulivyofika kule polisi, tulivyofika pale kamanda akaniuliza ndo huyu? Nikamwambia ndo huyu. Akauliza wewe mama vipi? Mbona unamsumbua mwenzio, watoto wameboga wapi? Huh? Huyu ananiambia mimi nikichelewa kurudi nisirudi. Anakwambia kwanza hapo unauliza watu mshakunywa chai? Wale wakawa wanacheka. Huyu vipi? Utaulizaje hivyo kwani watoto mpaka wamefika umri na wale nani hawa? Wewe mbona hivyo? Kamanda akaniambia kwani, akaniuliza huyu umemuoa? Nikamwambia sijamuoa. Huyo bwana kama hujamuoa ashapata mtu mwingine. Hapo hapo ananiambia mimi naondoka, twendeni watoto wangu, anawachukua. Ikabidi mimi biashara na yule zikabidi zimeishia pale pale.
Kwa hiyo akaondoka na watoto.
Kaondoka na watoto.
Hapo ulikuwa bado mzima kabisa, unaona.
Hapo ni bado mzima ndo naanza macho yani. Naanza giza giza naona kidogo, sioni kidogo naona, unaona? Naona pia pressure naona ilikuwa ikanijia hapo hapo.
Kwa hivyo maanake ni kwamba mke wako amekukimbia sio kwa sababu ulikuwa ushapata matatizo, ni amekukimbia kwa sababu ya tabia zake tu.
Amenikimbia, macho yalikuwa ndo giza kwa sababu tulikuwa tunafuatana, akawa ananiambia wewe huoni, wewe huoni, au sio? Mpaka kabla pale nilipoondoka ndo akabidi yameziba kabisa na zile pressure. Lakini ameniacha mimi wakati na matatizo haya ya macho. Sawa, isitoshe pale kabidi mimi nimeachana naye. Mimi nikarudi tena kwa kakaangu kukaa kando, nikarudi hapa. Ndio baada ya kumpata mke wangu ndo naishi naye. Sasa baada ya
Aha. Labda tuendelee hapa. Bwana Tobi, baada ya sasa mke wako kuondoka, ulikuwa unaishi naye, wazazi wake hawafahamu kabisa kama unaishi naye? Ama wazazi wako pia walikuwa hawajui kama unaishi na mwanamke?
yule mwanamke sikumuoa. Nilikuwa naishi naye tu. Nilimtolea tu barua. Kwa hiyo alivyochukua maamuzi yale, wenyewe wakajua kwa sababu sijamuoa, aliondoka zake tu.
Kwa hiyo hukwenda kwa wazazi wake kuuliza kwamba
Sikwenda kwa sababu yeye aliwachukua watoto akaanza maisha yake, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Kule kwa alivyoolewa mwanaume mwingine, mimi ikabidi tumeachana naye basi.
huo ulikuwa mwaka gani huo?
Huo ulikuwa mwaka kama 2000 na kama 10 na ngapi, sijui 20 na ngapi, kama 18, 18, 15 hivi, kitu kama hicho. Muda mrefu kidogo.
Aha. Sawa, tuendelee sasa. Baada ya hapo umepata changamoto ya macho sasa. Ulipopata changamoto ya macho sasa, shughuli zako ukiacha udobi na kuuza duka, sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Sasa hivi mimi sina shughuli yote kutokana na changamoto kama nilivyokuelekeza au hapo awali au kabla sijakuelekeza, itabidi nikuelekeze kisa ambacho cha kutoka kwa kakaangu, kwa sababu kwa kakaangu pale nilivyokuwa naishi nilikuwa nafua nguo, nilikuwa napiga pasi, nilikuwa nafanya kazi na kila aina na huyu mke wangu katika kifilemu ambacho alichokuwa amenipa. Sasa pale changamoto kimesababisha mpaka kutoka pale na haya matatizo. Kuna siku mara ya kwanza shemeji yangu wakati wanaosha vyombo na huyu tulitoka sisi, kuna sehemu tulikwenda. Tulivyorudi akawa anasema vyombo hamna. Vyombo hamna, katika vijiko hamna. Asubuhi akuja kucha. Huyu akamuuliza, vijiko mimi sijachukua. Wakati anaongea vile mimi nilikuwa nimelala nikamsikia. Nikamwambia shemeji mzee mbona anakwambia? Nikamwambia basi njoo angalie.
Hawa unajifanya kiburi. Yaani sasa ndo anaanza sasa visa. Unajifanya kiburi, ikabidi ameingia ndani, mimi wakati nimelala. Ameingia amekaa mlangoni. Au akiongea na wewe tena usiongee. Kwanza nyinyi kwenu hapa. Kwanza mtoke. Basi ikabidi ameingia pale ndani. Nikamwambia wewe shemeji, kwa nini unaingia ndani wakati mimi sijaamka na vijiko? Basi search humo ndani. Ikabidi akawa amesearch vyombo, hamna. Nikamwambia sasa umevikuta? Oh, mnavitoa. Ana kawaida huyu mwanamke wako vyombo vikiwepo anavitoa na vipeleka nje. Nikasema wewe usimsingizie, huyu tabia hiyo hana. Mbona vyombo mwenyewe ndio anavyo mwenyewe, amekuja navyo hapa. Mimi kwa kweli swala lile nikaliacha. Nikajua wao kina mama wataelewana, au sio?
Kwa hiyo hapo ndio sababu kubwa ambayo ikasababisha uondoke.
Sasa hizi na hizi sababu zipo kama tatu ndio nakuja nazo sasa. Moja hadi moja ili kwamba mpaka ifikie hapo, au sio? Hii sababu ya kwanza ambayo kisa kilianza kwa hilo. Sababu ya pili ambayo sisi wakati tunauza lile duka alikuja huyu alikuwa amekaa nje. Alivyokuwa amekaa nje, kuna mtu mmoja alileta nguo kuja kufua kwangu mimi. Baada ya kufua kule nguo akaondoka. Siku hiyo sasa yule mtu alikuwa anafanya kazi. Baada ya kufanya kazi alinunua beseni kwangu mimi. Alivyonunua beseni akasemaje, hizi beseni naomba niziweke kwako wewe hapa. Na kweli mimi zile beseni nilizichukua nikaziweka chini, nikamhifadhia. Sasa siku akuja kumhifadhia, mimi nikamwambiaje hapa? Akaniambia siku ya mimi nitahama, yani yeye yule dama mimi nitakuja kuhama. Nikamwambia sasa na sisi hapa uoga tunatokaga tokaga. Sasa siku tutoka hapa tupigie simu. Sasa siku hiyo sisi tumekaa nyumbani, yeye dada akaja. Akasema leo nakuja kutoa vitu vyangu, nimeshapata chumba. Nikamwambia vizuri dada yangu, kama unakuja kutoa na leo sisi tupo. Sasa yule dada kumbe alitoka pale, aliingia ndani. Alienda kumwambia mama Somoe ambaye shemeji yangu, bwana mimi vitu vyangu navitoa kule nataka kuviweka huku. Yule akashangaa, kwani vitu uliviweka wapi? Uliviweka kule sijui kwa shemeji yako huko. Yule alivyotoka mazali yule amemkuta amekaa pale, akaenda kumuuliza, wewe mama Shukuru wewe, hivyo yule pale mbona vitu anakuja kuvitoa mule? Gamba sisi sijui katuomba. Wewe unakuwa kama una akili. Sasa hii si nyumba moja, anaanza kumtukana huyu. Wewe unakuwa kama una akili wewe. Sijui na nini. Sasa mtu atoe mule, kwa nini umemkataza? Sijui na nini. Ametukana pale, yani yule anamshambulia huyu maneno.
Kumbe yule mwenye mali mwenyewe ndo kataka kubadilisha kwamba kutoka huku kwenu kupeleka kule, ndio.
Kataka kubadilisha. Ushanielewa? Sasa yule anatoa matusi sasa kumtukana huyu. Amemtukana. Huyu nani anatukana? Mimi naamka hivi, mke wangu bado anatoa machozi. Mimi namuita mama Shuku, vipi kwani? Ashindwa hata kujibu. Anaona hasira kumtukana anashindwa. Nikamuuliza, wewe Masomoe, kwani mbona unamtukana mzee bila sababu vipi? Kwani tatizo nini? Na wewe kelele sana hapo. Kwanza nyinyi mmehifadhiwa tu hapa kwenu. Anaanza kunitukana mimi sasa matusi.
Haya, sawa.
Amenitukana.
Na sababu ya tatu,
Sababu ya tatu yale mimi nikayaacha. Hii sababu ya pili nikayaacha. Sababu ya tatu sasa wale wakawa hawaongei na huyu sasa. Karibu mwaka kutokana na tabia ile. Sasa siku hiyo ikaendelea mpaka mimi na kakaangu tukawa tuongee mle ndani. Hatusalimiani, tunapishana tu kama gari. Tunakaa nyumba moja. Sasa siku hiyo sasa ilikuwa siku ya Jumatano. Hiyo siku ya Jumatano ambaye asubuhi huyu ameamka, baada ya kuamka anaenda msalani. Baada ya kwenda msalani amechukua maji akamkuta huyu mama Somoe na huyu mumewe. Akawa anamuuliza sasa, wewe mama wewe, yani huyu anauliza na shemeji yake, wewe mbona msalimii mwenzio? Huyu akajibu, wewe hujui hivyo kwamba mimi na wewe hatuongei, na kwa sababu gani hamuongei? Mimi wakati natoka ndani sasa nakuja kumjibu huyu brother kwa sababu huyu machozi yanamtoka, kwa sababu huyu hakuna kitu ambacho sichojua. Sasa nakuja kama kumtetea mke wangu. Nikamwambia bwana brother, sikiliza. Wewe masuala ya huyu na huyu hawajui na mkeo, unakumbuka sio wamegombana? Baada ya kugombana wewe tatizo na siku wamegombana, wewe upo, mimi natukanwa, wewe mwenyewe upo. Hata siku ile aliingia ndani mke wako anafanya vurugu kwa sababu tokeni hapa, nyi kwenu hapa. Anaanza tokeni kwanza, mimi manzari hivyo leo ndio mwisho wenu mtaondoka. Au nivunje mlango? Nikamwambia ukivunja mlango ni wa kwako. Hata ukivunja wewe unajua. Ikabidi yule bwana akaenda kuvunja mlango. Wakati amevunja mlango, huyu aliingia ndani, akamkuta huyu kochi. Yaani huyu alikuwa amevaa ngondo, ametoka chooni, akamkuta amebadilisha. Kwa kweli shemeji, mbona nifanyia hivi? Huyu anachukua nguo tena anavaa. Shene, tokeni hapa na leo ndo mwisho wenu. Nikamwambia brother, sikiliza. Kuvunja mlango sio solution. Hiyo ni nyumba kwako. Sisi hatuwezi kuzuia. Lakini brother, mimi najua unatunyanyasa sana. Na kwa nini unatunyanyasa kiasi hiki? Mpaka kama unatunyanyasa, wewe tuambie tu kama nyumba yako umetuchoka, tuambie sisi tuondoke tu kuliko kutufanyia vituko kama hivi. Yule bwana alichofanya na wewe unajifanya kiburi. Mimi kaambia ndio, mimi sina la kusema. Kwanza mimi hapo wewe mwizi unajua mimi nina matatizo. Sasa unavyonifanyia hivyo, mutoke kabisa. Wakati amesukuma mlango, mimi bwana kanivunjia simu yangu. Nikamwambia sasa angalia, umevunja simu yangu. Mimi nakwenda kwa mjumbe. Nenda kokote.
Mama Shukuru ndio mke wa Tubi ambaye anaishi naye kwa sasa. Walikutana Mbagala huko ambako anaishi, lakini ndugu wa bwana Tubi hawamtaki mwanamke huyu, wakidai kuwa ni malaya.
na hawatamani kuishi naye. Lakini pia wanamshawishi ndugu yao Tubi aachane na mwanamke huyu, kitu ambacho Tubi hawezi. Mama Shukuru ana mengi moyoni mwake, lakini haya ni machache. Ameeleza kwa undani sana sababu hizi, sababu ambazo zinaelezwa hapa, chanzo ni wewe eti
Chanzo ni mimi hapa. Anitaki shemeji pe ndani kwake mimi nikae. Wanasema mimi malaya. Ndio maana hawanitaki kukaa na ndugu yao. Kwa hiyo nikaamua kuondoka mimi nikaenda kuomba hifadhi. Kweli kuna mama tu kanipokea, akasema njoo ukae. Ndani ya miezi miwili mitatu utafute hela ya kodi. Ila kodi yangu 25,000 na umeme 5,000, 30,000. Kaambia ni hifadhi tu, nitatafuta hela nitakuletea mama, naomba nipokee. Kweli mama kanipokea. Namshukuru Mwenyezi Mungu le mama.
Ndo mnaishi sasa hivi hapo.
Naishi hapo sasa hivi na hii leo siku ya 4.
Turudi hapa. Mume wako kwa mara ya kwanza mlikutana wapi?
Mimi nilikutana naye hapo Kilungule dukani kwake. Nimemkuta anafua, anaosha vyombo na nini, vyumba anapanga juu kwenye kenchi zake hapo. Kwa kweli akanitongoza ukaka, mimi tukakubaliana, akamwambia sana nakupenda. Je, kama nakupenda ila kwa sasa hivi sina nafasi, nipe muda. Kweli akanipa muda. Nikakaa kama mwezi. Siku hiyo tena nikaja, wewe vipi mbona unipi majibu? Nikamwambia sasa mimi nakujibu, namba yangu ya simu ndio hii hapa. Nitakuja jioni tuongee. Nakuja tu nachukua hela matumizi, naondoka kwangu nyumbani. Napika chakula mimi kwangu, namletea. Anakula, ndio tunafanya mambo mengine, namsaidia kufua pale. Kama kupiga pasi, namsaidia kupiga pasi.
Hukuona tatizo kwa changamoto unayopitia? Kwa sababu tumekuwa tukiona watu wengi wanaopitia changamoto hii ya kutokuona ni agharabu sana kupata wenza, na wenza wao wakawa wao ni wazima kabisa kama hivi ambavyo unakuona wewe.
Ndiyo mimi nimemkuta ameona mbona siku ya kwanza kasema kaa na matatizo ya macho, na shoga yangu ananiambia, we kaka wewe haoni. Nikamwambia wewe uongo. Bwana tuondoke, tukaa tunasukumana tunaondoka. Siku nilipokuja tena nikamwangalia vizuri usoni. Kweli haoni. Rafiki yangu anambia bwana achana naye. Kaambia wewe utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Sio vizuri. Kwa hiyo tu mimi nimempenda niishi naye. Ikawa umepata changamoto na ndugu, wewe mwanamume gani huyo? Mtu haoni, utampeleka wapi? Atakusaidia nini? Lakini mimi nikakubali kupiga moyo konde. Nakaa naye mpaka sasa hivi, kwa shida karaha zote ninazozipata bado niko naye na bado nampenda.
Watanzania wanawatazama sasa hivi, na The Bantu ni kipindi cha Wabantu kama nyie, na Garage inakuja kwa sababu yenu pia. Mnataka Watanzania wawasaidie nyinyi. Tuanze na brother Tubi. Watanzania unataka wawasaidie nini sasa?
Mimi kwa kweli nikisema huwa nalia sana. Yaani sijui siri ya kusema nianzie wapi. Kwa sababu mimi mpaka kakaangu imefikia kuninyanyasa namna ile, kisa kwa mwanamke, kunifukuza, kunivunjia kila kitu, yani kunifukuza nyumbani kwake, kuninyanyasa. Kwa hiyo yani kwanza nikitaka niongee huwa machozi yananitoka, kwa sababu vitu kama vile sikutegemea kama ndugu yangu yule wa kuzaliwa tumbo moja akanifanyia mambo kama yale. Sasa mimi ninachosema kama Watanzania, mtu anaoguswa na swala langu, naomba tu chochote anachotaka kumsaidia. Siwezi kumpangia kwamba mtu anisaidie nini, kwa sababu kumsaidia mtu ni moyo, au utafikiria nimsaidie nini. Kupitia na changamoto zangu kama hivyo, nishaambiwa kodi nadaiwa na ile filamu pale ameifunga pale, kwa sababu ile filamu yenyewe akitaka pale vitu akavitoe, kwa sababu tulivyotoka polisi pale akanipigia simu, mimi sikutaka kupokea simu zake, akasema kwamba vitu vyangu nikavitoe. Akaja mjumbe pale, mjumbe mimi nikamwambia huyo, kwa sababu alikuwa akashaulizwa na polisi kule, akaambiwa bwana huyo mwachie, kwa sababu vitu vya ndani atoe na filamu atoe. Je, anavipeleka wapi hivyo vitu? Mwache kwanza ajinani, kama atapata sehemu vile vitu atavitoa biashara zake, kwa sababu yeye kama umeshamfukuza hapo hawezi tena kukaa hapo, vile vitu vyake lazima aje kuvitoa. Kwa hiyo yule bwana kwa kweli leo kama siku ya tano hajaja. Kwa hiyo mimi kikubwa nachoomba kwa ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna mtu anaguswa na hii nasaa na shida zangu hizi, naomba tu chochote anisaidie. Kama atasema labda anilipie kodi au la, kama atasema basi ampe mtu msingi japo mke wangu wa kufanya biashara na mimi ili anisaidie, kwa sababu kazi zetu kama tulivyosema tunafua nguo na kupiga pasi. Kwa hiyo Pangia mtu. Msingi kama msingi wa labda atafungua labda, kwa sababu huyu kazi yake kubwa alikuwa anauza vyombo, anachukua mwenyewe mabeseni, anauza vile kama mkaa kama vile, kwa hiyo mchanganyiko wa biashara. Kuna maana msingi pale wa mkaa labda kama angekuwa amepata labda hata viroba 7 hivi au 8, kama tufanye kama 200,000 au 300,000, msingi wake una genge nini, unaweza kumsaidia. Kwa sababu hata kama itakuwa imepatikana pesa na kwenda kuchukulia felemu, kwa sababu ile felemu yake sisi sasa hivi hatufanyi kazi yote, kwa sababu pale tumeshafunga, tunatafuta sehemu ambayo labda tutafanya biashara ya kupata riziki. Kwa hiyo pale kama itapatikana japo pesa, tutoe sehemu hata miezi 3, alafu hiyo hela nyingine tuchukue vile vyombo pale tufanye biashara. Ndio kitu ambacho tunakiwaza sisi hapa sasa hivi.
Na kodi mnalipa shilingi ngapi hapo mnakokaa, na inatakiwa ilipwe kwa muda gani?
Pale kodi shilingi 25,000, kwa sababu ule umeme mama umeme shilingi 5,000 kwa mwezi mzima. Kwa hiyo kodi yake 25 jumla 30 kwa mwezi mmoja shilingi 30,000.
Na inalipwa kila baada ya muda gani? Miezi mitatu mitatu, sita saba?
Yeye kwa jinsi nilivyoongea naye yule mama, kwa sababu mama changamoto hizi kazipata, ndio maana akaamua kunisaidia hivyo. Kanambia kwa wewe hata kama utalipa yoyote, ukilipa kuanzia 3 4, mimi nakujua kutokana na hali yako. Ndivyo alivyoniambia yule mama. Simsemei dhambi yule mama wa watu, labda aje kubadilika baadaye, lakini kaongea na kupokea pesa, kama utapata utatoa, kama utalipa miezi 4 5 yoyote kuendelea huko.
Mashukuru, ukipewa 300,000 hizo zitakufaa kabisa kwa mtaji.
Ndio, naweza nikajitahidi nikafanya biashara kwa ajili sasa hivi hata hela ya kula ni changamoto. Hela ya nauli ndio shida kutaka kwenda sehemu, kama unavyoona mwanaume huyu nifanye kumshika mkono kila sehemu. Ila ndugu kama ndugu wana roho mbaya hawataki kumsaidia. Ila mimi nimeamua kuambatana naye, ila Watanzania wanaosikia wenzangu, sikieni kilio hichi kwa mwanamke yoyote ambaye ana uvumilivu kama mimi, anaangalia kwenye televisheni au TV tu yoyote, wataniona kusema kweli Mashuku ana uchungu na mwanamume bado nampenda. Wanisaidie chochote kile, niweze kuweka hata genge, niweze kuweka hata nyanya ikiwa nini, mimi nitafanya, ikiwa kwa 300,000, ikiwa 400,000, chochote Mtanzania atakayeguswa nisaidie.
Labda sasa Mtanzania yuko tayari kuwasaidia, anawapataje?
Natoa namba zangu 06 86 80 20 84 ndio namba zangu. Farida, popote utakaponipigia Farida Saidi, utakavyoona tu utatoka Farida Ramadhani. Namba zangu narudia 06 86 80 20 84. Jina langu nitatoka Farida Ramadhani.
Sawa. Hii ndio gereji Mtanzania. Mwanabantu mwenzetu Tobi pamoja na mke wake wanapitia changamoto. Alipata pressure tu ya macho na haoni, lakini alizaliwa akiwa mzima kabisa. Kabla hujafa hujaumbika. Tupate nafasi hii basi ya kuona namna gani ambavyo tushikamane Wabantu pamoja. Namba yake ameitaja Mama Shukuru ambaye ni mke wa Tobi. Unaweza ukapiga wakakuelezea, lakini kama utaguswa chochote kile basi watumie kwa sababu wanasema wakipata shilingi 300,000 kama mtaji basi watashukuru sana. Lakini pia sehemu wanaokaa kodi ni shilingi 25,000 ukijumlisha 5,000 ya umeme ni shilingi 30,000. Kama utaweza mbantu mwenzangu mwana garage, basi unaweza ukawalipia hata miezi 6 hata mwaka, ili wakiendelea kujitafuta waone wanafanyaje. Muda wangu naona unakwenda na sina budi kurejesha kijiti hiki kwa wenzangu studio, Rahul, Kimi pamoja na
Gereji yetu ya leo imemwelezea changamoto ambazo anazipata. I say Labda tu ni hatari, ninasikitisha hadi Sekiete kidogo pale kuna saa ameonyesha kabisa emotion ni jinsi gani wanasema hujafa haujaumbika.
Hatari sana. Yeah, na mimi kwenye hii simulizi pia naiona nafasi ya mwanamke.
Huwezi kujua kesho yako. Yeah.
Nakumbuka shule yetu tulikuwa tunaambiwa tutaje nafasi ya mwanamke kwenye story na vitu kama hivyo.
Katika jamii.
Humo imejieleza kabisa jinsi ambavyo kampambania mwanaume wake.
Yeah.
Wanawake wangapi wangeweza hili kusimama na mumewe kwenye nyakati zote za mwanga na wakiza kinene.
Good.
Farida Ramadhan ameonyesha utofauti kabisa.
Yeah.
Huyu ambaye amesimama na mume wake mpaka nyakati hii. Sasa nitamani sana Wabantu waweze kuungana pamoja kwa sababu changamoto yao kubwa hawa kwanza ni makazi ambayo wanakaa. Hilo la kwanza. Kwa maana waweze kupata ulalo mzuri kabisa yeye na mume wake bila kusumbuliwa. Cha pili pia ni wao wenyewe waweze kujiendesha kwa nyakati nyingine, kwa maana at least waweze kupata mtaji wa kibiashara.
Yeah. Mtaji.
Kwa kama za tukamchangia kinafasi fulani ili waweze tena kuondoka barabarani, waweze tena kujenga familia yao wao wawili wa kujitegemea, basi tuweze tuna pamoja Wabantu tuweze kuwasaidia kimya. Kama una shilingi 1000 ni kubwa hiyo. Una 500, una shilingi ngapi, basi
Kabisa.
Chochote.
tuweze kuwasaidia watu hawa. Kisha tutarudi hapa hapa tena baada ya siku kadhaa kuwapatia mrejesho kwa bwana, familia hii imefikia hapa kwenye jambo lao. Namba ya
Uzuri Kimi umekariri ile namba eh? Hebu tutajie.
Yes, namba ni 0686 80 20 84, 0686 80 20 84. Hii ni namba ya Mama Shukuru ama Farida, ambaye Farida Ramadhani, ambaye sasa yeye alikuwa anatamani sisi kama Wabantu tumsaidie kama alivyosema Rahul, walau wapate hela ya mtaji ambayo itawezesha katika mahitaji yao ya kila siku ikiwemo kodi, lakini pia hela ya kula na vitu vingine kama hivyo.
Farida Ramadhani. Naam.
Kwa hiyo sisi kama Wabantu hili swala tumelibeba, na Wabantu ambao mnatutazama sasa hivi, I'm sure mnaweza mkachangia kwa namna moja au nyingine kwenye jambo hili, na sisi pia tutaanza.
Yeah, kabisa. Na kama yeah.
Uzuri kodi pia naamini hata mtazamaji wetu wa kawaida kabisa akiamua kujichanga kulipa kodi ya mwezi mmoja na uwezo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ametueleza kodi shilingi 25,000,
Na umeme.
Umeme 5,000.
umeme shilingi 5,000. Kwa hiyo shilingi 30,000 kwa mwezi ambao naamini kabisa hata mtu mmoja mmoja anaweza pia kuichangia.
Yeah. Lakini pia inawezekana Mbantu akawa hana fedha ila ana eneo.
Kweli.
Mfano, labda wewe una nyumba yako umepangisha. Unaweza ukampigia Farida ukazungumza nao vizuri. Kwa jamani, nyie baba mnaishi Mbagala mfano. Mimi na sehemu yangu iko Tegeta. Naweza mkakaa hapa, yes, wakati mnajitafuta.
Kuna mtu na
Ni sadaka pia ambayo unaweza kuwa umeifanya.
Yeah.
kabisa na
Kwa hiyo onesha upendo huo wa Kibantu wa milele ambao tunaufanya hapa kwenye Bantu Bana kwa kuwapigia simu, lakini pia kuwatumia hicho kitu ambacho uko nacho, alafu tuambie jinsi ambavyo umejitoa kwenye hili kupitia namba yetu ya studio hapa, kisha tutakuja kusoma tukirejea baadaye. Tuungane bana kuweza kumsaidia Mbantu mwenzetu huyo.
Kweli. Yes, sawa. Sasa tuende break, tukirejea tunarudi na 911.
The Bantu, The Bantu.